Bana, story ni nyingi sana ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini story ni nyingi zinazomhusu Zuchu. Of course, Zuchu ametoa dozi, amefanya balaa lake siku ya wananchi, na watu wengine pia wameanza kulinganisha baina ya show ambayo ameifanya Mbosso na ile ambayo ameifanya Zuchu. Kutoka kwenye Bad Max mpaka kwa Zuchu ambaye amefanya show yenye mithiri fulani hivi ya Super Bowl halftime show. Ilikuwa iko vizuri. Mimi niko hapa kuongelea show nzima ya Zuchu ambayo amefanya siku ya wananchi pale uwanja Benjamin William Mkapa. Ni show ambayo ilikuwa vizuri sana, jinsi alivyoingia, performance yake, sauti ilikuwa bora na nini, vitu vingi vilikaa katika mstari ulionyoka. Upande mzima entertainment ulipambwa na watu wengi sana. Of course wasanii ambao waliingia pale wakaimba, wakina Meja, wakina D Voice, wakina Pattern walifanya vizuri. Baadaye pia tukaona ameingia Haji Manara Bugatti. Of course nimeona comment za watu wengi kumuhusu Haji Manara, na wengi wanasema Haji Manara sasa hivi apumzike. Yani Haji Manara ambaye watu wamemzoea miaka 10, 5, si nini, apumzike. Sasa ni nafasi ya wengine kupewa nafasi katika upande mzima wa kutambulisha wachezaji. Hii nimeona pia mimi nikasema lazima niongelee kabla sijafika kwenye mada nzima ya Zuchu. Haji aliingia pale na unajua siku ya wananchi Haji alikuwa na masuala mazima ya mikutano na nini, kampeni zake Kariakoo pale alikuwepo udiwani na nini. So labda ni uchovu ambao ulimfanya yeye akifika pale na kuonekana kwamba bado hayuko vizuri. Na tunaona Haji Manara tunajua akiingiaga uwanjani anakuwaga na shangwe, anakimbia na kipa kaingia kachoka na nini. Pengine ni umri. Tuseme pia umri pengine au majukumu yamekuwa ni mengi. Haji kafika pale kapewa kipaza kuanza kutaja majina ya wachezaji tu. Tunaonekana pale Bakari, tunaonyeshwa Bakari Nondo Mwamnyeto ndo alikuwa anamwambia bwana mtu fulani anaingia, mtu fulani anaingia. Sasa nikawa nafuatilia jina la Abu Twalibu Msheri ambaye ni golikipa namba 2 wa Yanga, alimtaja ni Abdalla Msheri. Baada ya Abu Twalibu Msheri. Ina note, kuna mtu alisema hivyo, aliandika, lakini pia wakasema historia ya wachezaji Manara alikuwa anaijua vizuri. Abu Twalibu Msheri alitoka Mtibwa kuja Yanga, lakini akasema ametoka Coastal Union kuja Yanga. Sijui muona hapo. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa Haji, inaonekana alikuwa hayupo sawa. Pengine ni time ya yeye kupisha wale wengine ambao wanaonyesha potential ya kushika mic na kutambulisha wachezaji kwa muda huu. Pengine labda ni time imefika ya yeye kusema bwana okay, mimi ngoja ni deal na masuala mazima ya wana Kariakoo sasa hivi, niangalie naingia vipi, alafu upande mwingine huku apewe kipaza mtu mwingine. Wako wengi sana ambao wanaweza kufanya hivyo. Hata Shifter mwenyewe angepewa majina pale angetoa dozi sana katika upande huo. So tuachane na Haji Manara, turudi katika upande mzima wa show ya Zuchu. Nikumbushe tu mwaka 2022 katika halftime show ya Super Bowl ambayo ilipambwa na Eminem, ilipambwa na Snoop Dogg, Dr. Dre mwenyewe, lakini pia Mary J. Blige pia alipanda. Of course Kendrick Lamar pia alipanda. Ilikuwa ni halftime show ya kipekee sana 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 sana, na ile halftime show ilikuwa ina stages mbalimbali. Kitu ambacho watu wengi sasa hivi pengine hawakijui kwenye shows za wasanii, hasa kwenye arenas, kwenye finals, kwenye matamasha, huwa zinakuwa zinashutiwa, yani watu wanazishoot katika mfumo wa music videos. Sijui kama utakuwa unanielewa hapa. Yani siku hizi mtu anapokuwa ana perform hata kwenye tuzo, awards na nini, yani wana shoot as if kuna mtu kwenye TV anaangalia music video. Maana yake msanii atakuwa anaimba akifocus kuangalia kamera, tofauti na zamani msanii anaimba kuangalia mashabiki tu, inakuwa imeishia hapo. Lakini sasa hivi msanii anaimba kufocus na kamera kwa sababu kuna watu ambao wanaangalia nyumbani, lakini pia kuna big screen ambazo zinaonyesha ile shows, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuona wewe unafanya kitu gani. Mwingine yuko siti ya juu huko hawezi kukuona kwa ukaribu. Kwa hiyo kuna zile screen kubwa kwenye matamasha ama kwenye viwanja zinakuwa zinaonyesha yule msanii anayeperform pale. So unaona unakuta kuna makameramani zaidi hata ya 6. Kuna mmoja atakuwa ana focus na wewe, kuna mwingine ana focus na madancers, kuna mwingine ana focus labda na Urembo urembo wa pembeni, decorations. Kuna mwingine ana deal na mashabiki, na ndio maana hata unaona sasa hivi kwenye shows ambazo zinafanyika hapa Tanzania, hasa kwenye issue ya Mbosso ile ya Simba Day na ya Zuchu, unaona wasanii walikuwa na base kucheza na cameras, wanaziangalia cameras ili kila mtu apate nafasi ya kuona kile msanii anachokifanya. Kwanza watu inabidi wafahamu hilo kabla ya yote, na ndio maana hata halftime show 2022 ambayo ilifanyika na Dr. Dre, Snoop Dogg, Kendrick na Mary ilikuwa ina base kuonyesha watu asifu anaangalia video. Sasa hivi unakuta mtu ana perform yuko kama kwenye kichumba. Sasa kichumba kile nyie mnaonaje? Na ndio maana wanaweka cameras, yani unaangalia show lakini iko live pale. Unaiona live kwenye TV. So ndo hicho watu ambacho wanakifanya. 2023 Rihanna alipata nafasi ya kutumbuiza kwenye Super Bowl halftime show, na alitumbuiza Rihanna akiwa ni mjamzito. Take note, Rihanna alitumbuiza akiwa ni mjamzito na tumbo kubwa, lakini kwa mara ya kwanza ilitokea ni historia, msanii mwenye ujauzito mkubwa aliperform kwa kucheza na kuimba halftime show nzima peke yake bila msaada wa msanii yoyote. 2023, 2024 ndo tukapata ile Super Bowl ya Kendrick Lamar ambayo ilikuwa imeshika hatamu na vichwa vya habari, kila mtu aliongelea, bwana jamaa kaua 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 kaua. So ndo hivyo. Sasa nimekutajia hizo kwa sababu upate ile link up ya hizo shows na hii show ya Zuchu. Show ya Zuchu ilikuwa na stages nyingi. Kuna stage ile ambayo aliingia nayo, alafu kuna watu wanasema eti ile ni stage ya kitunguu, wengine wanasema ni kabeji. Kila mtu kaongea kwake. So alianza pale and then akabadilika akaenda kwenye stage nyingine ya kuna wale dada wanacheza cheza na vidude hivi wale weupe. Kuna stages ambayo alikuwa yeye na madancers wake wanacheza kwa pamoja. Kuna stage ambayo alikuwa na wale jamaa ambao walichukua style ya The Recycles. Kuna watu walikuwa wameingia na suti hivi wanazichezesha hivi makoti yao. Ile style imetumika mara ya mwisho na kundi la The Recycles kwenye mashindano ya American Got Talent. The Recycles ambao walipata Golden Buzzer mbili, ya kwanza wakati wanashiriki, ya pili walipata katika hatua za fainali ambayo ilifanya waende kwenye fainali moja kwa moja. So The Recycles ndio naamini hata timu ya Zuchu ambayo ilikuwa inaandaa masuala mazima ya choreographer na nini kucheza madances, waliangalia upande wa kidunia sasa hivi kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya Tanzania kijawahi kufanyika, wakachukua style ya The Recycles wakaitumia kwenye show. Of course ilibamba sana, na mwenyewe Zuchu alisema nataka kufanya kitu ambacho Tanzania hakijawahi kufanyika kwenye shows yoyote ya uwanja, na kweli hamna mtu aliyewahi kufanya Tanzania. So Zuchu alifanya performance ilifanyika kwenye stage nyingi, baadaye akawa kwenye stage ya maua maua, kofia na nini, akaimba nyimbo za taratibu, aliimba nyimbo za vibe, akabadilika baadaye akaamua kuimba nyimbo za kupoa. Yani of course wasanii wa I mean mashabiki ambao walikuwa pale kwa ajili ya kuvibe, kusikiliza ngoma, mapiano, makompa kompa, wote waliondoka pale wakiwa wameshiba vizuri kabisa. Kila mtu alipata nafasi ya kusikiliza ngoma ambazo yeye anazipenda. Na shout out nyingi kwa timu ya Zuchu ambayo walikaa chini kwa muda mfupi. Naamini baada ya show ya Mbosso, timu ya Zuchu ilikuwa na muda mfupi sana wa kufanya comeback. Yaani comeback ile ilikuwa inachanganya watu wengi, tunarudi vipi sasa? Mbosso kashaua, sisi tunaingiaje? So mimi naamini kuna baadhi ya vitu vilifanyika ndani ya muda mfupi ili kuifanya show iwe kubwa. Lakini tuseme ukweli, Mbosso alikuwa na interest nzuri. Mbosso alikuwa na uingiaji kwenye stage mzuri. Kuna kuingia kwenye performance, yani kuna kuingia kwenye arenas, stage ambayo unaenda kuperform, and then unapo perform, je, kuna ubunifu gani unaendelea wakati unafanya performance? Hapo tuelewane. Mbosso aliingia vizuri kwenye uwanja na ubunifu mkubwa sana, lakini performance ilikuwa ni ya kawaida. Zuchu aliingia kawaida sana kwenye uwanja, ila performance ilikuwa ni ya kimataifa zaidi. Si umenipata hapo? Hata sio kanichukulia wewe unaongea nini, wewe utakuwa timu fulani. Sina timu yoyote. Sina timu yoyote. Mbosso aliingia vizuri kwenye uwanja, ila performance yake ni ya kawaida sana. Zuchu aliingia kawaida kwenye uwanja, ila performance yake ilikuwa ni ya kimataifa sana. Stages zimebadilika, Performance ya kimataifa, kupandisha msanii mwingine, kila aina ya muziki unauimba, unabadilisha stages, vitu vina change. Ndivyo watu sasa hivi wanaongelea kwenye dunia. Watu waangalie tu interest. Tukumbuke mara ya mwisho Michael Jackson kwenye Super Bowl alipanda akiwa kwenye, aliingia kama kwenye screen anaonekana anapanda hivi afu akatokea kwa juu hivi. Ile ilikuwa ni interest bora, wengine pia wanaitamu kama ni interest bora ya muda wote. Lakini performance yake ilikuwa ni ile ile ambayo watu Michael Jackson wanamzoea kwamba baada pale ataimba, atabadilisha nyimbo, ataimba hivi na hivi. Ila sasa hivi mambo yamechange. Wasanii wamewekeza zaidi kwenye performance, yani ubunifu kwenye performance yako kuliko kuingia uwanjani. Unaweza kaingia kawaida sana, lakini performance ambayo unaonyesha pale na ubunifu unaonyesha pale ni kitu ambacho kinakufanya hata mashabiki waone kweli sasa historia na kwenda kuandikwa. Kingine pia kwa dada yetu Zuchu, hiki akichukua kama ushauri, kama akiamua kuchukua sawa, asipokuchukua pia pote pote, lakini Zuchu ajue ya kwamba anapoperform watu wanaona na kusikia. Inakuwa ni unprofessional sana kwa msanii kuanza kuwaambia mashabiki tunyamaze kimya kidogo mnisikilize. Hebu nyamazeni kidogo, kuna kitu nataka niwaonyeshe hakijawahi kutokea hata siku moja. Sometimes inakuwa inaonyesha kama sio professional kwenye kazi yako. Mimi siamini hata hyper ambaye anapanda jukwani kuongea na mashabiki anaweza aka hype watu wanaongea akasema jamani nisikilizeni basi kwanza mimi na hype huku, hebu nisikilizeni kwanza mimi niimbe. Kwa hiyo hiyo inakuwa inaonekana wewe uko unprofessional na kazi yako. Zuchu msanii mzuri, lakini kama inafikia hatua ya mashabiki unawasikia labda wanapiga kelele wanashangilia, kile ambacho unakwenda kukifanya ndio kinazungumza na mashabiki zako. Kama kuimba, kufanya chochote kinazungumza na mashabiki zako. So Zuchu kaua, Mbosso kaua, wasanii waongeze ubunifu, wasanii waongeze jitihada kwenye kazi zao za muziki. Pia kwenye upande mzima performance tunahitaji watu wa kudecorate ma stage, man. Ma stage yawe decorated sana. Mimi nilikuwa nategemea Zuchu asingefanya show katikati ya uwanja, angefanya hata juu hivi. Kama kwenye ma finals yale kuna final ya Club World Cup ile, inafanya performance juu, sio kwenye uwanja tena. Tunabadilika na itakuwa vizuri zaidi. Mimi ni Double 13 bwana. Nimekuletea mchongo ambao Zuchu ameufanya pale siku ya wananchi, show ambayo imebamba, watu wanaongelea kwa ukubwa. Una nafasi kuandika maoni yako hapo, una nafasi kuandika maoni kuhusu mimi, una nafasi kuandika maoni kuhusu 69 Media, utakometisha zaidi. To Double 13 bana, sign out. I'm out.